Mpenzi mtazamaji wa Saa TV, weekend fulani hivi amazing sana. Leo tuko hapa kwenye sherehe. Wewe ambaye subscribe, share, like, share, comment, shukrani sana. Mungu akubariki kwa kusupport Sadi TV kwenda kupiga hatua moja au nyingine. Naomba uje subscribe, uje like, uje comment, nitakuomba tuweze kutembelea Sadi TV uweze kufahamu mengi zaidi, burudani zaidi. Weekend fulani tumealikwa kwenye sherehe hapa nyumbani, walikuwa piga ngoma za asili kama unavyoona wanapendeza. Sherehe yao ilienda pia kiutuzima kama unavyoona kwenye simu yako, kwenye runinga yako. Pia niko na wenyewe hapa, tutapiga story kwa nini hawakualika wasanii wa nyumbani waburudishe mpaka wakaamua tu wajiachie wenyewe, na management imesimama mpaka sasa imekaaje, tunaweza kujua hapa hapa. Habari, kwa majina kidogo, sauti.
Nzuri. Naitwa Elizabeth. Naitwa Elizabeth.
Naitwa Elizabeth.
Ndiyo.
Tumekuona kwenye sherehe hapo unacheza sana, tuambie vipi, nyumbani au umealikwa?
Nyumbani.
Nyumbani. Hapa nyumbani unapendaga msanii gani?
Ndiyo. Mimi nampendaga Follow na P-Boy.
Follow na P-Boy. Kwa nini hujamshauri ndugu yako aweze kumwalika Follow na P-Boy aje aburudishe kwenye sherehe?
Sisi wenyewe tulipendekeza baada ya kuona sisi wenyewe tunajiamini tunaweza tukacheza vizuri.
Maana mmefanya wenyewe kama wenyewe.
Ndiyo.
Ah, unaweza kujua sherehe inagharimu shilingi ngapi?
Kwa upande wangu najua unaweza ukagharimu sijui milioni 1.5 hivi.
Eh bana, wacha wewe. Nyie bongo siku hizi mnakuwa
Ndiyo, na sare kama hivi tulivyovalia.
mnawaka vile. Tuambie ngoma gani ya P-Boy ambayo unapendaga wewe?
Ngomaza kwa hii ambayo imetoka sasa hivi.
Ndio unapenda. Si ngoma unaweza kaimba kidogo? Labda P-Boy akiona kidogo tu, kidogo tu, singomaza kidogo tu. Asante. Tofauti na singomaza nyingine ipi ambayo unapendaga?
Kwa sasa nisidanganye, sina, yani nimepoteza kidogo, sinajua nimepata.
Haya basi. Hongera. Habari zako?
Nzuri.
Nzima?
Nzima.
Sauti kidogo kwa sababu mic ni kidogo mbaya. Tunakuona leo kwenye sherehe, tuambie umealikwa au wewe ni mwenyeji wa sherehe?
Ni mwenyeji wa sherehe.
Mwenyeji wa sherehe. Neno moja kwa watu ambao waliandaa sherehe hii au sherehe hii hapa, tuambie ni uzazi au ni mtu kaolewa, au kuna mengine kwa nyuma pazia tunashinda kufahamu.
Ni uzazi.
Ni uzazi. Mpaka sasa hivi tuambie, mwaliko wako wewe umealika watu wangapi hapo kwenye sherehe ya uzazi?
Hapo nimealika rafiki zangu pamoja na familia.
Kwa hiyo wanakuja sherekea wote.
Wote wanakuja sherekea.
Eh bana. Asante. Kwa nini hujaalika wasanii hapa nyumbani wakati wasanii hapa nyumbani ni wengi sana mno?
Kwa ujuzi wetu na kwenye tunajiweza, tunaona tutaweza, ndio maana tunajiaminia, tukaona tujialike wenyewe.
Mwachie burudani kama na hivi. Eh bana, neno moja basi kwa aliyebahatika kujifungua kwa siku ya leo, siku kama ya leo hii.
Ni Merasi.
Merasi, unaweza kumwambiaje?
Hongera sana kwa jinsi ametufanyia ujuzi wa kuonana leo.
Na hongera sana kutuletea kitoto kizuri. Eh bana, mama nani pale anaongea?
Vizuri. Mama Nyota.
Mama Nyota. Tuko na Mama Nyota kwenye sherehe, anakuambia da Esperance hongera sana sana sana. Eh bana, Sadi TV bado tunapiga story. Tumealikwa tukaona lazima tufike kwenye sherehe hii hapa ambayo waandaa kina mama. Sherehe kina mama tunaona wanavalia sare, wamependeza ile mbaya. Hivi wakiwalika sehemu nyingine mnaendaga? Kwa sababu mnavalia sare.
Hatuendagi, ni sare ya familia.
Yaani hapa ni kundi ya familia. Mkikutana familia je, mnafanya kitu kikubwa. Basi na familia Wale hii hapa ni kali.
Hamna.
Yaani hapa ni kundi ya familia. Wanapokuwa na sherehe kubwa kama na hizi hapa, wanakuwa wanakusanyika, basi wanachangia kile kidogo na siku zinaenda. Asante. Asubiri tuongee na bi mkubwa, Bi Mdashi amependeza, amewaka.
Ya. Mambo yanakuwa mambo
Mambo yanakuwa mambo moto. Bana. Hapo hapo. Habari yako?
nzuri.
Kwa majina?
Kwa majina naita Safi Salima.
Safi Salima. Umewaka sana.
Asante, ndio kawaida yangu.
Tuambie umecheza sana kwenye sherehe. Amepangwa wewe au wajina wako?
Amna, ni mvulana ambapo amezaliwa.
Ni bonge la dume, Simba.
Simba baba.
Mwipwa au
Muipa baba, kama hivyo gisi unavyoongea tu.
Tunakuwa leo na furaha kubwa sana. Hebu tuambie, unaweza kuambia nini aliyejifungua kwa siku ya leo?
Amna, nampa hongera sana yani kwa hiki kitu ambapo ametutendea, yani nampa hongera, nampa sapoti kabisa, 5 kwa 5 kabisa, yani azidi kabisa kuwa na hiyo bidii.
Unaweza kushauri nini wale ambao wanakuwa wanajifungua afu wanashindwa kuwashirikisha ndugu zao kama sherehe kama na hizo waweze kukutana ili washerekee pamoja?
Yani naweza washauri nao wakuwe na moyo kama huyu mwenzao, kama huyu Vumilia Makiambia ambapo anatuweka kwenye hii sherehe.
Na wenyewe wakipata nafasi wawalike ndugu zao wakusanyike kwa pamoja wafanye kitu kikubwa.
Ndio, ndio hivyo.
Bana, mpenzi mtazamaji, umeshasikia machache hapa kwa watu ambao walikuwa wanatualika leo hapa kwenye sherehe, umesikia vingi zaidi. Hapa nyumbani unapendaga msanii gani wewe kama wewe?
P-Boy.
P-Boy Striker.
Haya.
Kwa nini hujamwalika P-Boy Striker kwenye sherehe yako hii aje aburudishe?
Hamna, tumeona kabisa kwenye familia tunajiweza kwa kucheza, kwa vingine, yani tunajiweza tu kivile, ndio maana tujamwalika P-Boy kwa hivyo.
Hawa tuambie basi nyimbo moja ya P-Boy ambayo unapendaga wewe.
Mimi napendaka ile Singomaza.
Unaweza kuimba?
Aya.
Aya. Singomaza bado ni mpya. Tofauti hauwezi kuimba.
Ni mpya, ndio maana siwezi kuimba, lakini
Tofauti na Singomaza ni ipi ambayo unaweza?
kweli.
Hata tofauti na Singomaza unapendaga nyingine ipi sasa zaidi ya P-Boy? Kwa sababu msanii wa ukiwa mshabiki wa msanii lazima ujue nyimbo yake hata moja ili kidogo afarijike.
Mimi hata hiyo Singomaza naijua kidogo, yani kwa sababu Singomaza baba sikiliza, singomaza, singomaza, singomaza mama sikiliza, singomaza, singomaza.
Shuka kidogo tu ambayo unaijua wewe. Kidogo unaiachia basi. Singomaza, acha wewe. Bwana, mpenzi mtazamaji wa Star TV, weekend ya leo imekwenda kihivi, tunakwenda tunaishi kivile kama unavyotuona, tunashine, tunawaka, tuko kwenye sherehe, tumealikwa. Star TV tukialikwa lazima tufike, tuhudhurie matukio na tuone, tukuletee moja kwa moja na wewe uweze kuburudika zaidi. Bwana, shukrani kwa ambao subscribe, share, like, share, comment. Mungu akubariki sana kwa kupiga hatua na sisi kwa mbele zaidi. Sadi TV kwa pamoja tunaweza. Nite J4G kijana mahiri Tanzania. Bana, nyuma ya kamera kwa mara ya kwanza hajawahi kutokea ni mtu fulani hivi nitakuja kuwatambulisha kwa siku ya leo. Ni kijana ambaye anaweza sana, sio mwingine Sedo HD Mwamba. Bana, huyu bwana anakuwa anafanya vitu vikali mno, na hii video utakuja kujionea maunyama yake ambayo atakayokuonesha. Bye.